M-Pesa Tanzania. Katika kusherehekea miaka hii 10 ya M-Pesa, Vodacom Tanzania inanogesha furaha ya Watanzania. Na katika kunogesha furaha ya Watanzania katika kanda hii ya kaskazini, siku ya leo watatoa zawadi kwa mawakala mbalimbali, lakini vile vile katika kunogesha furaha kubwa zaidi, mshindi wa gari aina ya Renault Kwid ametokea Arusha.
Tunakoendelea sasa ni jinsi gani tunarahisisha malipo, peleka fedha nje ya nchi au kununua bidhaa nje ya nchi, ndio lengo kuu la M-Pesa na tunakoangalia.
Tunafurahia kuyaona mafanikio ya M-Pesa, mafanikio ya Vodacom kwenye nchi yetu na huduma zote ambazo zinatolewa. Ninaamini yanaenda sambamba na mahitaji ya sera za maendeleo ya nchi yetu kwa watu wetu.
Tumeshaangalia soko la ndani, je, jinsi gani tunafungua soko la nje kupitia M-Pesa?
Kwa hiyo pamoja tunaungana kama serikali kuwapongeza sana Vodacom. Ukiangalia kuanzia 2008, ninaamini ilikuwa ni kampuni ya kwanza katika makampuni yote kuweka huduma ya M-Pesa mtandaoni.
Niombe sasa dada Brigitte aweze kuongoza msafara huo kuelekea pale nje.
Ninayo furaha kumkaribisha na kumtangaza mteja wetu wa kwanza katika kanda ya kaskazini kujipatia gari. Mshindi wetu ni Komeni Ernest. Tafadhali namuomba kama yupo hapa.
Naomba kama umekuja na mama njoo naye tafadhali, kwa sababu nyinyi si wawili, ni mwili mmoja, kwa hiyo inabidi
Kwa majina mimi naitwa Dr. Mkomeni Ernest Mgonho. Kweli nimejisikia vizuri sana, nimejisikia furaha, nimejisikia kubarikiwa. Naona Mungu amenidondoshea mimi bahati hii.
kuja na dereva kabisa, dereva kabisa amekuja. Niombe sasa mgeuke hivi.
Na wewe ni mshindi wetu wa gari ya tatu. Moja, sikuamini, nikamwambia unasema kweli? Akasema ni kweli, wewe ndio mshindi wa tatu wa gari aina ya Renault Kwid.
Niombe sasa, watu wana hamu sana ya kuiona hiyo gari. Niombe sasa mgeni rasmi pamoja na management ya Vodacom, naomba muelekee sehemu ambapo gari ipo.
Wow. Mimi ni mshindi wa tatu wa gari aina ya Renault Kwid. KweliPesaniMpesa.